Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU. Tuko hapa na mwanadada ZUCHU. Binafsi mimi nafuatiliaga sana kuhusiana na kitu kinachoendelea kwenye mahusiano ya Diamond na ZUCHU. Kwa hivyo pale ambapo naona utofauti wa hapa na pale, basi nakuwa na kusogezea mwana Together chap chap. Unaona bwana, na ni kwamba ZUCHU kaweza kuondoa posti zote ambazo yuko na Diamond kwenye akaunti yake ya Instagram. ZUCHU kaweza kuondoa posti zote ambazo yuko na Diamond kwenye akaunti yake ya Instagram. Yaani kwa kifupi tunasema kwamba ZUCHU kaondoa posti zote za Diamond kwenye akaunti yake ya Instagram. Picha ambazo ZUCHU yuko na Diamond, picha ambazo ni za Diamond mwenyewe, zote hizo ZUCHU kaweza kuziondoa kwenye akaunti yake ya Instagram. Na sasa hivi ukipita utakuta ni peupe kabisa. Kuna picha za ZUCHU tu, kazi za ZUCHU tu, lakini Diamond Platnumz hamnamo kabisa. Siku ya jana na leo niliweza kukuletea kwamba jana, kuanzia jana ZUCHU alifuta posti ambazo aliweza kumposti Diamond na kumtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Leo akaja akamalizia posti ambayo aliweza kuiacha akiwa na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi kaamua kuondoa picha zote ambazo ZUCHU kwa na Diamond kwenye akaunti yake ya Instagram. Unaona bwana, ZUCHU kwa na Diamond kwenye akaunti yake ya Instagram. So ukipita hata zile picha ambazo walikuwa wameposti pamoja na video wakiwa kwenye ile harusi ya Likadomomo, zote hizo ZUCHU kaweza kuziondoa na amebakiza picha zake peke yake akiwa peke yake na sio akiwa na Diamond Platnumz. Alafu kwenye hii posti ambayo kaweza kuibakiza ni hii tu ambayo ZUCHU aliweza kuposti picha zake na kuja na kusema Zuhura Othman Soud. Ambapo huyu akaja akasema kwamba hai ZUCHU, pole kwa kuning'iniza nywele, hujaumia. Okay. Kasa kwamba haka bila makeup hakachomoki wanangu. Huyu akaja akasema kwamba kucha za ZUCHU nimezipenda. Huyu akaja akasema wewe za nini? Kasa kwamba hana mambo mengi, hajabandika mikucha kama wewe unavyohangaika. Kwa sababu kwamba hajabandika kama kwa sababu kwamba matajiri hawana muda wa kuweka miuchafu hiyo. Huyu akaja akasema kwamba madam, kwa sababu kwamba Simba's wife looking beautiful, our queen of Bongo Flava, respect. Huyu akaja akasema kwamba thank you always, kwamba thanks always look younger. Huyu akasema pia kwamba that makeup stylist you used is excellent ZUCHU. Kwa sababu kwamba ZUCHU ni mmoja katika wanawake warembo sana Tanzania. Ni mmoja katika wanawake warembo sana Tanzania. Kwa sababu kwamba alafu kuna mtu eti anasema ZUCHU ni mbaya. Wanadamu kwa wivu wa gamjambo. Kwa sababu kwamba my baby akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba wewe ni mrembo sana na mnapendezana mno. Huyu akaja akasema kwamba Lions only queen. Kwa sababu kwamba huyu aliyekupaka makeup safari hii usimwache dada Zuhura, amekutendea haki mno. Yani umshikilie, kila kitu kipo mwa. Umependeza sana, everything is on point. ZUCHU wewe ni mzuri sana. Mashallah, Allah kuepusha na macho ya husida inshallah. Kwa sababu kwamba dada pekee mwenye roho nzuri ya upendo kwa wenzie, Allah zidi kukubariki siku zote ZUCHU chu chu. Kwa sababu kwamba if beautiful and the talent was a person. Uyakasa kwamba ila wewe ni zaidi ya wasanii wa kike hapa Tanzania, big up sana. Kwa sababu kwamba what I like the most about you is that smile. Anasema kwamba you have a gorgeous smile jamani. Kwa sababu kwamba hii picha mtoto umeua, yani umetoka bomba kabisa. ZUCHU ni bilionea kwa kipaji chake mwenyewe, kutunga nyimbo zake, kutengeneza melody na sauti ya kuimba aina zote za muziki, sio mdangaji wala gold digger. Kwa sababu kwamba kadhuri sana haka katoto, mashallah, so pretty Zuhura Othman Soud. Yakasema pia kwamba tutakuweza wewe. Huyu akaja akasema kwamba karibu jifunze neno la Mungu kwa pamoja. Kwa sababu kwamba pretty Huyu akaja akasema family by the way ni Amigel. Kwa sasa kwamba jichange Mondi akutafune. Haya bwana Ide Santos akaja akasema mke wetu. Huyu akaja akasema ndo basi kaka. Kwa sasa kwamba mke hapo mmepata mashallah. Kwa sasa kwamba ulipendeza mpaka nikasahau bi harusi yuko wapi. Nyani nyami nyami. Kwa sasa kwamba umependeza sana Queen Zuchu. More love to you Zuchu. However, September is almost done with no album I expected. Hoping soon. Kwa sasa kwamba kina Zura wote peponi. Kwa sasa kwamba kama pepo ni ya babako sawa. Yakasema pia kwamba chuma cha Simba ni unyama sana. Kwa sasa kwamba Simba with one go. Kwa sasa kwamba Simba jike. Huyu akaja akasema kaka, sisi tubeti tu. Haya mambo hatuwezi changanya kwa pamoja. Huyu akaja akasema kwamba ni unyama. Kwa sasa kwamba ila kwenye wanawake, ila kweli kuna watu halafu kuna Wanyakyusa bila uoga kabisa na kumfukuza Zuchu. Akasema kwamba ila Zuu wewe ni mzuri bwana. Wanaokusemaga vibaya walaniwe kuanzia leo. Akaja akasema pia kwamba one thing that makes Diamond Platnumz loves you is having natural nails. Anasema kwamba na you kill it with you kwamba you kill it with you nails na hata za miguu dada. Kwamba na ati si pesa umekosa za kubandika, hapana. Sasa kwamba chocolate and karamo. Anasema you are so beautiful Zuchu, be mzuri, pendeza sana, ukicheka nazidi kukupenda zaidi. You are the best. You are the best letter throughout the day. Onto the world that carries a creativity and innovation through your style of fashion and the music melody princess. Huyu akaja akasema pia kwamba beautiful message. Akasema kwamba so pretty baby girl.
Sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.